Nasiri, nikija kwako, ukiitazama Azam FC kikosi cha hivi sasa ina mchezaji aina ya Saido Ntibazonkiza?
Kwa nani?
Hawana.
Hawana.
Anaenda
Hawana.
Amkaye anataka kumuuza tusaidie.
Hawana.
Hawana.
DTB
Singida Big Star FC.
Wewe umeenda mbali sana na yaani umeondoka Kariakoo kabisa.
Kariakoo. Legendari hili linamuhusu swali hili bana.
kwamba
Msimbazi pale yupo aina mchezaji aina ya Saido.
Kariakoo anacheza vizuri tu kabisa.
mbona mnamleta hapa hapa tu nchini, kwani si anaweza akaenda kwao?
Ngoja kwanza legendari, tubaki hapa hapa kwanza Tanzania.
Sasa vizuri, si tunataka vibaki Bongo?
Ndio.
Eh?
Ndio legendari.
Tumpeleke Kenya, Rwanda? Hapana, hapa hapa tu.
Hapa hapa kwanza.
Upgrading bwana, bado sasa timu zetu hazina hela, lakini unamhitaji Saido wa miaka 23 kwingineko, yani quality ile ile. Unajua ndio hilo swala nilokuwa nakwambia. Yani kwamba sawa, tulikuwa tunazungumza hapa ages ni numbers na nini. Sasa nyinyi hamwezi kupata mchezaji mwenye umri wa miaka 23 ambaye kama quality ya Saido.
Sasa huyo
Unajua wachezaji wa Tanzania wanakuja hapa, wachezaji wa kigeni hata hawa, kwa sababu hana nidhamu, hana nidhamu, umri umekwenda, ndio wanakuja hawa wote, karibu wote unaona.
ndo anakuja.
Hamjaingia kwenye market ya kumpata mchezaji mwenye Saido mwenye miaka 23.
Akiwa na nidhamu na akiwa na miaka 25 Saido hawezi kucheza hapa.
Ah, mmepata jibu eh?
100% hawezi kucheza.
Lakini pia hatuwezi.
Yaani miaka 25 na uwezo ule acheze hapa na nidhamu nzuri hawezi kucheza.
Miaka 23 Aucho miaka 23, Chama miaka 18, kwa nini hakucheza hapo?
Danganya.
Kinapita banda si wapo hapa?
Anyway, kuna nikujibu swali lako.
Ndio.
Saido anatamanisha kwa sababu ya vijana wetu wengi wavivu. Kwa sababu ukiziangalia hizi timu zote hizi, kuna sehemu kama vile unamchomeka na kuna kijana unaweza ukamchomoa.
Kabisa.
Sijui umeelewa jibu langu eh? Yaani anatamanisha kuwa naye kwa sababu kama kweli sisi tunapambana, hata sisi vijana tunapambana, Saido hakustahili kucheza Yanga. Si angekuta tayari kuna, na ndio maana watu wana move around kwenye hizi timu. Mimi mwenyewe sasa hivi Tambwe ananitamanisha. Sababu kuna mastreka naona wa ligi kuu.
Ndio.
Kuna timu zenyewe zinatamani zingekuwa na Tambwe msimu huu ligi kuu, angewasaidia sana.
Ni kweli.
Matokeo yake ameenda kuisaidia timu ya daraja la kwanza. Kwa sababu kuna mastreka ukiwaangalia Saidi, nani Ahmed, unaona kabisa.
Ndio maana nasema
Sijui wa timu nyingi sana. Labda siwezi kumreplace Tambwe na Mayele. Umeelewa? Hiyo siwezi. Lakini kuna wengine hao.
Ndio maana nasema ni bora ubaki na huyo mwenye umri mkubwa ambaye tayari ushamuona uwanjani na uwezo wako na ujua, sababu tumefeli kuwaleta vijana wadogo ambao wamefanya vizuri, si unaelewa?
Vijana wanashindwa kupushi.
Nimeelewa.
Ukiangalia asilimia kubwa ya wachezaji wanaokuja, shida hiyo ndio shida kubwa
Nani?
Kuna vitu wajua, sijui nani aliwahi kusema, alisema bado si tuko kwenye semi professional.
yani.
Na huo kweli hatujafika bado katika full professional. Kuna vitu yani havifanyiki tu yani hivi hivi tu vu vu vu. Hapana. Kwa hiyo shida ni kwamba bado hatujaweka ile, watakuja vilabu hapa watanijibu, George, sisi mascout tunao fair play, kwa sababu siwezi kuwasemea labda vipi, lakini kwa jinsi mimi ninavyoona ni kama vile tunakuwa tunajifungia kwenye chumba alafu tunachukua kitenesi tunakitupa hivi, kwa kitabounce kila sehemu. Kwa ndo tunaona, ndo maana unaona usajili ambao tunakuwaga tunaufanya. Unaweza ukashangaa dirisha la usajili linafungwa, una mawinga wanne wa kulia, una mawinga wanne wa kushoto, alafu nenda sehemu nyingine, mbona umepelea hapo, umepelea hapo. Ndio design ya usajili ambao tunaofanya. Unafanya usajili, una namba 6 watatu, hauna attacking midfielder mwenye quality. Unafanya usajili mpaka unaisha, unabaki na masenta back wawili. Alafu ukiuliza center back watatu utaambia yule namba 6 yetu anaenda kucheza center back.
Sasa George, kama hujakwenda mbali ni kwa sababu makocha hawahusishwi katika haya.
We, hata makocha muda mwingine Ahmed, listen.
Yaani sisi hatutumii mfumo wa scouting, sisi tunatumia mfumo wa suggestion. Yaani ya kila mtu katika klabu ana suggest, bwana kuna mchezaji fulani yuko Zambia, mkali kweli kweli, analetwa kocha.
No, yes. Shida hata ukimshirikisha kocha.
Kwa sababu siamini kama kocha anaweza akahitaji mawinga wanne upande mmoja na mawinga wanne upande wa kulia.
Sasa Ahmed, linapokuja ni kwamba makocha sisi tunahitaji msaada. Kwa sababu katika season nzima 90% ya concentration yangu 90 iko kwenye timu.
Ni timu unakuwa nayo.
Kwa nahitaji watu ambao wako huko wanaangalia wachezaji. And then mimi nitakaa na mkurugenzi wa michezo, msimu ukiisha tuna plan timu yetu jinsi ilivyo, na wewe mkurugenzi wa michezo ulikuwa na kazi ya kutengeneza falsafa ya timu, ukaniajiri mimi kocha ambaye ninaakisi hii falsafa hii ya timu. Kwa Vision zetu, idea zetu zinafanana. Kwa wachezaji tunaohitaji ni wa profile ya namna hii. Hawa ndio wachezaji tunaohitaji. Ni kwamba Ahmed, kocha anatakiwa kuwa kama ile tuseme nini kwenye keki, yani kile kitu cha mwisho kabisa ndio kocha.
Inakuwa hivyo.
Huku chini kote klabu kama klabu mnatakiwa mdesign klabu yenu.
Kwa hiyo ndo wakurugenzi wa ufundi, mkurugenzi wa michezo.
Yes, ukishai design klabu yako ni kwamba sisi klabu yetu identity yetu ni hii. Hii ndio identity yetu, na hizi ndio idea zetu, na hii ndio maono yetu. Tunahitaji kocha ambaye atakuja kuakisi hiki tunachokihitaji. Okay, Ahmed ni kocha mzuri sana, lakini principles zake ni tofauti na sisi tunavyohitaji. Tunaenda kwa Nasri ambaye pia ni kocha ambaye mwenye ideas kama hizi zinaweza kufanana. Baada ya hapo sasa ndo mnaanza kuitengeneza klabu, sio mnamleta kocha yeye ndo anaanza kutengeneza vision ya klabu, ideas za klabu, principles za klabu. Hatari yake huyo kocha akiondoka, manake mnaanza from scratch.
Kweli kiwanjani. Kwako George Ambangile, wewe kwanza hili la medali unadhani inawezekana hili? Tuanzie hapo kwanza.
Inawezekana, kwa nini siwezekana?
Ndio.
Na issue sio kuonesha ubora, issue ni idadi ya mechi ulizocheza.
Ndio. Ndio.
Kama kwa mfano kwa mchezaji labda shangaa msimu mzima hajacheza hata mechi moja. Nafikiri huwa kuna kuwa na utaratibu wa kutoa medali. Sasa kama hujatumika hata mechi moja, nafikiri hapo kuna kuwa na viulizo.
Ndio.
Lakini kwa 100% za mechi ya Yanga, Saido inawezekana amecheza si chini ya 90% ama 95% ya mechi zote. Kwa hiyo yani kwangu mimi naona hiyo ni straightforward tu kwa kupata medali.
Ndio. Sawa. Lakini yote kwa yote pia Mwakisu ametoa maoni hapa, Nasri Legendari Edo Kumwembe ametoa maoni, lakini pia Ahmed Abdalla pia kuna kitu ambacho amekibua hapo katika hoja ambayo ameitoa. Lakini tuanze kwanza kumtazama Saido Ntibazonkiza. Legendari kuna kitu amezungumza hapo kwamba pengine umri wa Saido, pengine Yanga wanahitaji mtu ambaye ni yanki yanki. Mimi naweza nikatoa hoja kidogo kwa mkongwe Legendari Edo Kumwembe kwamba umri namba tu.
Ni kweli. Ya, ni kweli makocha wanaangalia siku hizi ufanisi wako uwanjani, lakini unaweza ukawa na umri mkubwa na bado unajua miili ya binadamu ni genetic makeup.
Ndio.
Ni genetic hiyo. Kwa kuwa waliosoma biology nafikiri watakuwa wananielewa. Kila mtu ameumbwa tofauti. Kuna watu wana umri mdogo sana lakini miili yao nasema imejengwa na glass, yani ilivyo, yani umri mdogo lakini bado hawezi yani kukupa ile energy unaitaka. Kuna wengine umri mkubwa afu unaangalia unasema unafanya hadi vipimo unasema huyu mtu yani mwili wake utasema labda wa kijana mwenye umri wa miaka 24, 25, kumbe ana miaka 30 plus huko. Kwa hiyo inategemea na mtu mwili wake jinsi ulivyojengwa na yeye mwenyewe anajitake care kiasi gani na yuko fiti kiasi gani. Kwa hiyo unaweza kushangaa mtu ana miaka 32 na jinsi anavyocheza uwanjani weekend mpaka weekend, afu unasema yes, this is a player.
Mfano mzuri ni Rashford na Salah. Endelea.
Unaweza ukasema pia yani mfano mzuri yani ikawa labda Jota na Cristiano.
Piga nikupige hiyo. Endelea bana.
Kwa hiyo ni kweli mwangalia hata Cristiano miaka yake 37, ama Thiago Silva miaka yake 37, lakini wanavyocheza sasa hivi mwambie mshabiki wa Chelsea Thiago Silva na Malang Sarr, ambaye Malang Sarr bwana mdogo, anakuambia Thiago Silva any day. Ni jinsi unavyojitekea. Na wapo wachezaji wengi katika ligi yetu ambao wengi nafikiri kuna mtu alitoa hoja moja Twitter, sijui ilikuwa ni Jeff sijui nani, alisema 15% ya wachezaji wetu hapa chini tena ya 15% ndo ana umri mdogo, lakini asilimia kubwa sana umri wao ni miaka 30 plus. Ni basi tu hivi tunavyoona ligi tunasema huyu atakuwa na miaka 26, huyu 27, lakini ukweli asilimia kubwa ya wachezaji wetu ni miaka 30 kuelekea juu. Lakini angalia jinsi wanavyoperform uwanjani. Kwa hiyo mimi binafsi nikiongea katika engo ya kiufundi, sijali labda umri wa mchezaji, naangalia fitness level yake iko vipi, kwa sababu kama umri wake mkubwa na fitness level yake iko chini, nafikiri kwangu mimi inakuwa imejiandika yenyewe, naomba unipishe, labda huwezi kucheza aina hii ya football ninayohitaji. Na barani Afrika, tunachoongea tu Tanzania, hata barani Afrika hao wachezaji tunawaona labda kwa mfano jana mechi ya fainali ya Al Ahly na Wydad, wapo wachezaji mule ambao wenye umri wa miaka 30 plus, na ukiangalia performance zao kwa mfano Malulu, yule fullback wa kushoto, jana alikuwa anafanya safari tu, yani up and down, up and down. Alafu muangalie Hani. Hani kazidiwa umri na Malulu, Lakini Hani ndo alikuwa anaonekana kama vile mvivu, lakini Malulu up and down, up and down. Unaweza ukashangaa sasa huyu Malulu ana umri mkubwa sana kuliko Hani. Kwa nini ana energy kubwa kuliko Hani? Yuko fit always, performance yake ni hali ya juu, energy ni hali ya juu na quality ya hali ya juu. Kwa hiyo ni jinsi tu unarudi pale aliposema Edo, how Yanga ataweza kureplace, kwa sababu ni lazima watarudi sokoni kwa sababu kwa ajili ya michuano ya kimataifa. Kwa kureplace mchezaji wa namna akiwa uwanjani, off mic hapa mimi nilikuwa tunaongea. Saido akiwa katika best football yake akiwa anacheza, easily anakuwa best player wa Yanga. Na ukweli mwingine haufichiki, kwa Tanzania Saido ndo mchezaji mwenye profile kubwa kuliko mchezaji mwingine yoyote. Yaani kuna yale tunasema football imegawanyika sehemu mbili, kuna maoni na fact. Fact hautakiwi hata kuibishia. Ni Saido ni kweli.
Na hautakiwi kupepesa pepesa mdomo ama macho.
Kwa sababu fact inajieleza. Unaenda kwenye Wikipedia yake utaona kacheza ligi ngapi barani Ulaya. Kwa ni mchezaji mwenye profile kubwa kuliko mchezaji mwingine yoyote katika ardhi yetu hii. Kwa tutabisha au unajua tutaleta ule upinzani wetu, mtu ataenda atagoogle pale Wikipedia Saido. Angalia vilabu alivyocheza, afananisha na mchezaji mwingine tena ambaye amecheza vilabu kama hivi. Na amecheza akiwa sio tu anacheza kwamba labda ni bench warmer, anacheza katika vile vikosi vya kwanza. Kwa hiyo na hata hapa tumeona msimu huu jinsi gani ilivyokuwa, kuna hizi big games ambazo Yanga wamezicheza. Big games. Mtajia mechi gani kubwa ambayo Yanga wamecheza msimu huu katika ligi yetu? Afu Saido amekuwa average. Katika mechi nyingi ambazo Yanga wamecheza kubwa msimu huu, Saido amekuwa one of the best performer wa Yanga. Hisi sana. Alisema kuna makubaliano mkule, alisema makubaliano alafu na Yanga kuamua.
Ya ndio.
Yaani makubaliano yanakuja baada ya kuamua, kwa sababu tutaanzaje kukubaliana kabla sijaamua? Kwa niliamua kukuongeza mkataba, then makubaliano yakapinga maamuzi yangu mimi ya kuongeza mkataba. Kwa ni lazima niamue ndio baadaye tukae mezani. Nisipoamua, hata tukae mezani bwana nakwambia bwana wewe nenda.